Bila shaka kuna kadi hizi zimekuwa zikitumika sana na Simba imeleta mfumo huu. Nini maoni yako?
Ndo maana ya maendeleo na ndo maana ya klabu kubwa. Manake klabu kubwa lazima ionyeshe mfano, lakini pia inakusaidia wewe kama mwanachama na mshabiki, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa na account benki. Umeona, mbali na kujivunia hii ni kadi yako membership, lakini pia una account benki itakusaidia, utahifadhi pesa zako hata kama ni kidogo kidogo, utachanga, utapata mtaji na faida za kibenki. Ukiwa na zile transaction nzuri unaweza kupata mkopo ukaanzisha biashara. Kwa mwisho wa siku utaikumbuka tu kwamba Simba, kwa sababu kwa kawaida hatunaga utamaduni wa kuwa na akaunti za benki. Mtu anafikiria kuwa na akaunti benki mpaka uwe na fedha nyingi, lakini umeona hapa 22,000 na kufanya uwe na akaunti 22,000 hiyo inakufanya uwe active member wa Simba. 22,000 hiyo hiyo itakufanya upate mapunguzo mbalimbali kwenye pale unapotaka sasa kununua bidhaa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa klabu na kitu kikubwa kwa wanachama. Yaani lazima ujiulize mwisho wa siku, viongozi na wawekezaji wameifanyia kitu fulani la klabu. Wewe mwanachama na mshabiki umeifanyia nini klabu yako? Ndio mambo kama haya. So tu tunalalamika nunueni wachezaji wenye quality players na nini, lakini na wewe siku tukipata wachezaji bora pale ndio utakapoona kwamba kweli ile michango yetu inaenda sehemu sahihi.
Simba imeonekana ikiwa bora katika kila jambo, isije ikawa inamfanya mpinzani awe dhaifu zaidi, ukizingatia hivi sasa ama hivi karibuni kuna mechi kubwa.
Kila mtu ashinde mechi zake. Na cha pili ni changamoto pia kwao. Inawezekana wanapitia kipindi kigumu, labda bado mambo hayajaenda sawa, lakini naamini pia na yenyewe ni klabu kubwa, ina nafasi ya kuweka wawekezaji na watu wakaingia kwenye mabadiliko kama yale, kwa sababu kikubwa ni mtaji wa mashabiki. Sasa kama mashabiki unao, sababu wanasemaga siku zote msanii, mwanasiasa, klabu, mtaji wake ni mashabiki. Kwa hiyo ukishakuwa na mashabiki lazima ukae chini na wafanya nini mashabiki wangu. Kwa hiyo klabu pia watani lazima wajipange, wakiamua kwenda na structure kama ya Simba, nafikiri taratibu taratibu watajifunza.
Na kuelekea mechi ya tarehe 4 wanaizungumzia Simba na
Tushashinda, naelewa. Zikipungua sana goli 3. Yeah. My prediction ni goli 3.
Yanga imekuwa dhaifu sana kwa kipindi hiki.
Nafikiri matatizo mengi. Kwanza tuwape pole kwa kufiwa na mdhamini wao
Mzee baraza la wazee.
mwenyekiti wa baraza la wazee Mzee Akilimali. Lakini pia watani wetu, Mwenyezi Mungu amweke mahala alipomwandalia. Lakini kikubwa zaidi wajipange. Tarehe 4 hamna mambo ya nani ya kubahatisha. Yaani itakuwa 3.